Katika hafla ya mchango kwa watu wanaoishi na ulemavu iliyofanyika katika eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wakiongozwa na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula na msaidizi wa Rais Farouk Kibet walitoa msimamo wa pamoja kuhusu masuala muhimu ya kijamii na kisiasa. Viongozi hao walisisitiza kuwa haki za watu wanaoishi na ulemavu lazima zilindwe kwa njia ya sera, usaidizi wa kijamii na ushirikishaji wao katika maendeleo ya taifa.
In fact, nyinyi watu walemavu mnatakana kuitwa people with special skills because to live in your condition you need the will and the skills.
Kuhusu uchaguzi mdogo eneo hilo, Wetang'ula alisisitiza kuwa ni jukumu la wananchi kuchagua kiongozi wanayemtaka, akibainisha kuwa chama cha UDA kimewavutia wagombea wengi, jambo linaloonyesha ukuaji wa demokrasia ndani ya chama hicho.
Many were called, few are chosen. Mko wengi, wao wananchi watatuchagulia mmoja wenu, na ule mtachagua ndiye tutafanya kazi na yeye.
Aliongeza kuwa ushirikiano wa viongozi kutoka eneo hilo ni muhimu kwa kuhakikisha kuwa eneo la Magharibi linapata nafasi ya kuongoza taifa hili baada ya Rais William Ruto kumaliza kipindi chake cha uongozi.
Ile kitu nawaomba kwanza, sisi kama jamii zinazokaa region hii lazima tuungane, lazima tutembee pamoja, lazima tujue destiny yetu, hali yetu ya kesho imeshikana. Tusiwe na lugha ya kusema watu ya Bungoma, watu ya Kakamega, watu ya Vihiga, watu ya Busia, watu ya Trans Nzoia. Sisi zote ni jamii moja.
Kwa upande wake, Farouk Kibet aliwahimiza wakazi wa Malava kuheshimu viongozi wao, akisema kuwa heshima na mshikamano wa kijamii ni msingi wa maendeleo ya kweli.
Tutembee na nyinyi, tuweke urafiki. Wale watumwa ambao wanatumwa na wale wengine, Ruto must go one term, na hao wenyewe wasimami. Ukiuliza na wewe unasimama, anasema yeye ni mfanyikazi ya mtu. Sieri hata ufanyie kazi Wetang'ula, kwa sababu Wetang'ula atakuja kuwa kiongozi. Nyinyi mungependa hii utawala ije Western ama iende mahali ingine?
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.